Hey, yo, what's up everybody? So one and only boy Omi Freeze all the way from Freeze TV. Ifike mahala bana watu waachane na penzi la Zuchu na Diamond Platnumz. Kwa maana hawa jamaa watakuwa wameweka pamba masikioni. Inaweza tokea skendo kubwa, lakini kesho yake ukakuta wanadunda kama kawaida, kama vile hakijatokea kitu. Anyways, baada ya skendo kubwa ya Diamond kutoka na mrembo Rita ambaye alidai kuwa Diamond alikwepa kodi na vitu vingi, story ikawa kubwa, memes zikatengenezwa na vitu kama hivyo. Baada ya yote Zuchu alionekana akiwa amevalia t-shirt iliyoandikwa na nukuu, "I only accept apologies in cash", yani napokea misamaha in cash tu, yani mkwanja. Bila shaka hapo Simba la Masimba atakuwa amembless mabulungutu. Basi usiku wa show ya Jux iliyofanyika viwanja vya Bravo Coco Beach, wawili hao walitokea na vibe, walitokea wameshikana mikono, walitokea wanaimba kuanzia show imeanza mpaka imeisha bila hata ya tofauti. Na kwa maana hiyo basi, watu mingi ningewashauri, mimi binafsi ningewashauri watu waache, kwa sababu hawa jamaa huenda hata hawatusikii kabisa, huenda wanapamba masikioni bana. Anyways, kama utakumbuka nyuma kidogo kwenye moja interview Zuchu alifanya, aliongea yake ya moyoni kuhusu kuchitiwa. Naomba usikilize hapo upate kutambua kwamba bana ndio ipo hivyo.
Kwa mtu anayecheat wewe kwako hana nafasi.
Kucheat nategemea. Huwezi cheat mbele ya macho yangu nikakusamehe. Hiyo haiwezi kutokea. Lakini eti umecheat zako huko makampe paka, nyumbani tuko wawili.
You don't really care about it.
Utakaa huko na bibi wako utakutana nyumbani.
Ndio.